Huwezi kupromote AFCON kama hamzungumzii mazuri ya kimpira yaliyopo katika nchi yenu. Naelewa, unaelewa, unaelewa? Yaani unazungumzia AFCON ya mwaka 2027. Lazima uzungumzie nchi ambayo inaandaa AFCON ina hatihati ya kuwania, ya kushinda tuzo ya goli bora la mwaka la dunia. Unaona connection hapo? Kwa hiyo punguzeni makasiriko ndugu zanguni. Tuko katika mstari ulionyooka. Lakini kama haitoshi niwaambieni kitu kimoja. Goli la Chama sasa sio tena goli la Simba. Kwa hiyo ukiliona linazungumziwa mahala sio swala la goli la Chama. Hapo kinachozungumziwa ni jambo la taifa la Tanzania. Linapozungumziwa goli la Chama, linazungumziwa taifa la Tanzania, linazungumziwa ligi ya Tanzania, linazungumziwa Kariakoo Derby. Vyote hivyo vinakwenda viral, vinafahamika, vinajulikana, vinaheshimika. Kwa hiyo kupitia goli la Chama tunatangaza utalii wa Tanzania, tunatangaza ligi ya Tanzania na tunaitangaza na Tanzania yenyewe. Kwa hiyo sio swala la Simba wala Yanga, ni swala la Tanzania kuzungumziwa. Sasa tusipozungumzia goli la Chama, ni kitu gani kizuri cha maana kinachohusiana na mpira wa Tanzania unaweza ukakitangaza? Sisi tuko tayari kuacha kutangaza goli la Chama, tuko tayari, lakini mtuambie ni kitu gani kizuri ambacho unaweza ukakizungumzia kwenye mpira wa Tanzania. Niambieni nyinyi. Majibu yake ni hakuna. Kwa hiyo goli la Chama linapeperusha vema bendera ya Tanzania. Acheni wivu, acheni kuumia, hakuna namna. Ndio goli limeshafungwa na mmefungwa nyinyi. Kama mnaona noma Rio Ferdinand kuwaona mkiwa mnateseka kwenye goli la Chama, vumilieni tu. Mateso haya yatadumu kwa muda wa miaka 2 mpaka 3, mtaendelea na maisha yenu hapo baadaye.